Leo nampa muda mchache kabisa wa dakika kama 5 hivi zisizozidi 10 asalimia na kusema chochote anachosikia kuongea. Karibu Askofu Mwamalanga, karibu kikosi kazi cha Injili. Njoo kabisa hapa juu, njoo kabisa hapa juu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu sana. Amen.
Kanisa la Mungu sio maziepetu ziepetu. Yaani kanisa la Mungu linatakiwa kwenye mji limefuta vibaka wote na wezi wote, hata yani polisi wanakosa kazi ya kufanya. Kanisa la Mungu. Kwa hiyo kwanza nimebarikiwa mno. Vijana hapa Isyesye Uyole bila shaka itakuwa ni chachu kuyaambia makanisa mengine. Unapokuja Mbeya, unapokutana na vijana na Wakristo kwamba wamegombana, wako kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, wanashinda polisi, hawana kazi nyingine zaidi ya kugombana, basi hao sio kanisa. Hao sio kanisa. Kanisa la Mungu ina kazi moja tu, kuhakikisha kujenga ufalme wa Mungu ndani ya watu, kuhakikisha watu wanamjua Mungu wa kweli na wa pekee. Mtu anayemjua Mungu, mtu anayemjua Mungu anazo sifa tatu. Sifa ya kwanza, utamuona kwenye haki, ni mtu wa haki. Sifa ya pili, ni mtu aliyejaa upendo. Sifa ya tatu, ni mtu wa kweli. Yesu anasema ukiijua we Pilato hiyo kweli, na ukweli itakufanya uwe nini? Huru. Pilato alikuwa pamoja na madaraka aliyonayo na kutawala kwake, alikuwa hajui maana ya kweli. Akauliza kwa wasomaji wa Biblia, anawaambia kweli ni nini? Watu wengi hawajui maana ya kweli. Ndio maana unapokuwa kiongozi, uwe kiongozi, kiongozi wa kanisa, kiongozi wa serikali, uwe diwani, uwe mbunge, uwe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe rais wa nchi, unahitaji kukaa kwenye mambo hayo matatu. Hayo mambo matatu. Kwa hiyo ukiwa rais mwizi, huna sifa ya kuwa rais. Ukiwa rais, ukiwa waziri mwizi, huna sifa. Ukiwa diwani mula rushwa, huna sifa. Nchi yetu inaweza kuwa na mambo mengi, miradi mingi inaharibika, mingine miradi mizuri, na wakati mwingine rais wa nchi atakuwa anahangaika kutafuta fedha ili miradi hiyo iwafikie wananchi, lakini kwa sababu wale alioweka mle ndani ni majambazi, wala rushwa, wahuni, nchi haiwezi kuendelea. Hawana haki. Kwa hiyo utakaa hapo, utakaa hapa. Nimesikia hapa, nimebarikiwa sana na maombi. Tangu kule nje nayasikia maombi. Unaonaje kama rais wa nchi angejua kuna watu wanamuombea bila hila, bila unafiki, na angelijua Samia kwamba kuna watu huko Mbeya Isyesye wanamuombea bila unafiki na wanakataa kwenye maombi mambo maovu kwenye nchi, angekuja huko akasema nimepata watu wasaidizi wa kweli. Leo wanaofanya chuki Wanaofanya chuki juu ya watu wa haki, juu ya mchungaji Mwakipesile, msifikiri ni watu wema. Hao sio watu wema. Hao kazi yao ni kuleta uchonganishi. Mimi niliambiwa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya pamoja ya maaskofu na mashehe hapa Tanzania. Kazi ya kamati ile ya kitaifa ni kazi ya kushauri serikali mambo ya kwenda nayo. Ni kazi ya kuangalia maadili ya wachungaji, maadili ya mashehe, maadili ya uongozi kwenye nchi. Sasa nimesikia nikashangaa. Huyu mchungaji wetu wanaomsema vibaya, huyu mchungaji wetu wanaoendelea kumnyanyasa huko Mbeya, anakosa nini? Niliuliza huko, nikauliza kule, nikauliza kule, wala hapakuwa na jibu la ubaya wa huyu mchungaji. Hata nilipofika Mbeya nikauliza, mtu mmoja tu alinifurahisha, na wa pili akanisaidia sana. Akasema kweli watu wenye njia ya mbinguni, yani njia ya haki, wanatabu hapa duniani. Nikasema kwani? Akasema watu wanaohubiri kweli, watu wa kweli wanatabu. Anasema kanisa la zamani halikuwa hivi. Anasema kanisa la zamani halikuwa hivi. Ungewapata wale wanawake walioitwa jeshi kubwa. Usingewapata. Leo unaipata kanisa gani upate wanawake wakaitwa jeshi kubwa? Wanaomba kisiasa, maombi yao ya kisiasa, maombi yao ya kuchonganisha watu. Mchungaji Mwakipesile amefanya kazi ya ajabu sana, ambayo ndiyo maana nimegundua hata sasa nasema rais wa nchi hii ni mmoja tu, anaitwa Samia Suluhu Hassan. Ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya urais ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu mno. Ni kazi ambayo ina watu wengi ndani. Na mara nyingi ina watu wabaya zaidi kuliko watu wema. Ina watu wema, watu kupata mtu anayeweza kumwambia rais hiyo njia sio nzuri, sio rahisi kumapata. Utapata watu wanaomwambia wewe twende tu, umepita, twende tu. Hiyo hiyo unapiga mwingi. Huku wameiba vituo vya afya vyote. Umeiba. Ukisoma magazeti ya leo na hasa yale ya Kiingereza, niliwaambia watu hata ungeteua na kubadilisha watu ukawa unawateua, kama wametoka kwenye uozo, hawajatoka kwenye mambo hayo matatu nasema, bado itakusumbua. Itakuwa kama wale watu wanaobadilisha, kesha maoa mwanamke huyu, kesha anawacha yule, anamuoa yule, yani atakuta atatembea we, atakutana na jibu moja, mwanamke ni mwanamke tu. Nawaambia kanisa la Isyesye, mumeleta uamsho Tanzania. Mumeleta uamsho kwa sababu maana ya watu waliookoka lazima watu wawe wa kweli, lazima wawe jasiri. Hata walipomuona Petro na Yohana wakasema hawa watu vipi? Wakagundua wako pamoja na Yesu. Leo taarifa mbovu mbaya, unawakuta watu wamejazana kule polisi, waongo, wenye shuhuda za uongo, wenye kushuhudia watu wengine kwamba huyu anafanya hiki ili tu wapate nafasi. Natangaza Mchungaji Mwakipesile, kote nenda, tembea kote, sio mwizi, ni mchungaji miongoni mwa watu wanaohubiri ukweli, ni mchungaji Mwakipesile. Nimekaa naye hapo ofisini kwa muda mrefu, nimeshangaa, wala haendi hivi, yuko moja kwa moja hapo. Waswahili wanasema yuko pasu pasu. Hiki ni kitendo cha kujivunia. Leo tuna tatizo kubwa la wachungaji kufundisha uovu. Ni kazi kuhubiri sadaka tu, leteni sadaka, leteni sadaka. Maisha ya watu mabovu, leteni sadaka, kazi kugombanisha watu. Kanisa la na nishangaa, nilitegemea hata serikali ingesema kwamba kanisa la Isyesye ndio mfano la watu wengine, fanyeni hivi. Leo mtu anayekwenda kinyume na Mwakipesile, iwe ni nyumbani kwake, iwe ni hapa Isyesye, iwe ni hapa Mbeya, iwe ni Tanzania, Mungu atamwadhibu. Walikuwepo watu waliowapinga watu wa Mungu, hawakufanikiwa. Hawakufanikiwa. Muogope mtu anayeomba kwa haki. Maombi ya wenye haki yanajibiwa haraka. Sasa niwaambie hapa, mmezalisha kitu kizuri sana. Hey, haleluya. Kutoka, soma Biblia Kutoka 23 mstari wa 24 23. Ni wape salamu hizi za dakika chache, na nimefurahi kupita kawaida. Nasema hivi, nchi ya Tanzania leo Tanzania, yule rais anahangaika, sio atafute wapi, atafuta wapi, nitafute uchumi mzuri. Lakini watu barabara, angalia barabara za Mbeya zimejaa mashimo matupu kila mahali, kila mahali. Leo watu wanatafuta hata maji. Mbeya ilikuwa ya watu kutafuta maji. Ni dhambi, kuna dhambi, kuna watu wanatenda dhambi. Yaani ikifika wakati wa uchaguzi, kwa hiyo upate maji we mwananchi wakati wa uchaguzi, ilikuwa shida gani? Ukimwambia rais atakwambia kule Mbeya nimepeleka hela nyingi, lakini ziko wapi? Zimeingia matumboni mwa watu. Ndio maana nimesema, hata leo nasema, ili genge linalokuzunguka rais, ili genge sio tu hatari kwako rais, lakini ni hatari kwa nchi. Lazima tulisambaratishe, na Mungu ameshajibu, atalisambaratisha lote. Leo watu wanataka watu kuwa waizi. Unatafuta watu wawe wabaya. Yule anayetengeneza haki kwenye nchi, anaomba haki kwa nchi, anaomba uzuri kwa nchi, anatangaza upendo kwa Watanzania, humtaki. Alafu nasema mimi kiongozi, wewe tutashughulika na wewe. Juzi rais amekuja huku Mbeya, ripoti wanaompa ni watu wameiba hela kwenye mtandao milioni kwa milioni. Eti ndio ripoti ya mnampa rais, tumeiba. Sasa hivi rais atatembea kila kona, badala ya kusema tunakupa ripoti rais, makanisa tumefanya vizuri, Tuna upendo mzuri, tumefanya hiki, serikali imejenga barabara vizuri, tuko mnampa hali ya wizi. Alafu watu wanapiga makofi. Neno la Mungu lina upana. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Msiache kuambia madiwani, msiache kuambia wenye viti, acheni wizi. Waambieni, muwahubiri tu. Acheni wizi. Kwa nini mnapanda makundi ya chuki kwa ajili ya kuchukia mtu wa haki? Kwa nini? Kwa nini? Mungu amewainua watu na amewathibitisha. Hata mkimpa milioni za pesa, hata subutu kumkufuru Mungu wake. Hata subutu. Wapo watu hufanya hivyo. Hao maisha yao ni jehanamu. Mungu amewasimamisha watu. Penda usipende, Mwakipesile atanena yale yale Mungu anampa seme. Kwa hiyo wewe unayejenga chuki juu yake, wala usijenge chuki juu ya Mwakipesile. Mwakipesile, jenga chuki na Mungu anayempa. Mimi nitakuona na maana kweli. Ukisimama ukisema mimi Mwakipesile nimekuja niseme namchukia Mungu wako, nitaona kama mwanaume. Simama tukuone. Kote uliko Tanzania simama useme mimi Mungu, kwa nini umemuinua mtu yule? Kwa nini? Tumejaribu kuua mtoto wake ila nyamaze, hanyamazi. Bado Mungu anampa watoto wengi. Unasema hili nifanye hili, wapi? Ukijenga hila, ukisema mimi na madaraka. Madaraka, walikuwepo wenye madaraka. Walikuwepo watu wanaitwa kina Farao. Waliwatesa wenye haki kwa muda mwingi, lakini hawakufanikiwa. Wenye haki walipokuwa wanapita wanavuka kwenda ng'ambo, na wale wabaya kina Farao wakafikiri na sisi tutapita kama wale waliopita. Maji yakawakataa. Ninyi ni nani? Mnapitaje hapa? Hatuna taarifa zenu kwamba mtakuja. Woo! Haleluya! Haleluya! Ninakwambia wataangamia. Wataangamia kwa namna ambayo ukimfuata mwenye haki, ukiendelea kumfuatilia mwenye haki, ujue umepotea na ujue lazima ufe, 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 utakufa. Haleluya. Haleluya. Wewe unasema sisajili kanisa. Ngoja niwaambie, watu wanachukua dhambi na mizigo ya dhambi wasioijua. Wewe msajili umeajiriwa, unatoka ofisini nyumbani kwako na masuruali na makoti, unaacha watoto wako kwa ajili ya kwenda kusikiliza hizi shida. Na rais amewaagiza, nendeni mkatatue kero za wananchi. Sasa mimi nikuulize Samia, hebu chungulia Wizara ya Mambo ya Ndani. Mtu anaitwa Emmanuel Kihapa. Yaani unasema sisajili. Kusajili kazi yako ni nini sasa? Maelfu ya watu wanaokataa dhambi, wanahubiri haki ya Mungu, wanahubiri watu waache uovu. Wewe unasema hao hapana. Unakwenda kuchukua, unasajili wale waovu. Unawasajili wale waovu Emmanuel, una dakika chache sana, jirekebishe. Anasema Mungu, wana majina yaliyo hai lakini wamekufa. Una jina la Emmanuel, hufanani na jina hilo. Tiria ndamase. Kwa nini useme maelfu ya watu ili wakuogope? Sasa wewe, hiyo ofisi walikuwepo. Walikuwepo. Wewe sio wa kwanza. Hey. Hey. Rais, kuna watu wametumia madaraka. Watu wanafika kila mahali. Maadamu rais akawaambia kule Zanzibar, wengi Ana cheo, anaona kwamba cheo hakimtoshi. Anataka kutumia madaraka kuua watu. Anataka kutumia kila hila auwe watu. Yaani yeye ni muuaji tangu mwanzo. Tunakujua muuaji tangu mwanzo, huna sifa za kuishi. Watu wateseke kwa sababu ya mtu mmoja. Ofisi sio yako, ofisi ni mali ya wananchi. Wenye Watanzania ndio wenye ofisi. Sisi ndio tunasema ukae pale, ukae pale. Umepewa bure. Badala ya kumshukuru Mungu, ulikuwa na sifa hata ukaa hapo ulipo? Hana sifa. Wako wasomi vijana wazuri ambao wangekaa zile ofisi, nchi ingetulia. Watu wanakwenda leo, unawajibu, unasema usiendelee. Yaani kiburi tu. Kiburi. Unawaza kuangamiza. Hey, tumegundua siri zenu. Hey, tumegundua siri zenu. Tulikuwa tumewaacha kwenye ulimwengu wa giza. Sasa hivi tunaingia mpaka huko gizani nako tunawashughulikia. Muda mchache wa baraka ni wa hey. Mmenichokoza. Haleluya. Sikilizeni Tanzania. Kutoka 23 mstari wa 25. Msomaji asome. Haleluya.
Nasoma katika kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25, anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Amen. Woo! Andiko hili mnaweza msilifahamu vizuri, lakini Roho Mtakatifu akusaidie. Wewe ni chombo cha Mungu. Wewe ni chombo cha Mungu. Mtu yeyote aliyeacha sanamu, akaacha uchawi, akaacha uhalifu wote, akasema na salenda kwako Yesu, huyu mtu si mtu wa kumchezea. Si mtu wa kumchezea. Ndio maana wengine walishakimbia, wanakwenda kwenye ibada, wananusa, wanarudi kwenda kulewa barabarani. Kuta mtu ameacha, amesema mimi na wewe Yesu, mimi na wewe Mungu, nikwambie huyu ni mtu muhimu. Mungu ameweka akiba kwa huyo mtu. Ameweka akiba. Moja, amesema hiyo nimekulinda. Hata kama hujui Mungu amekulinda. Amekulinda bure. Hata kama hujui sifa yako ulionayo, wewe ndio mwenye sifa ya kufunga na kufungua. Wewe una sifa ya kufunga na kufungua. Yesu akasema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 13 14, anasema mkiniomba lolote kwa jina langu nitawapa. Uliwahi kuuliza? Huyu Yesu anasema mkiomba kwa jina langu. Siku moja mimi nilimuuliza, kila siku Bwana anasema kwa jina la Yesu, kumbe kila wewe Yesu mwenyewe, alafu wewe mwenyewe, wewe ni nani sasa? Kumbe nikagundua mwenyewe aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote. Wayahudi walipomwambia wakasema, uwe we mtoto mdogo hata miaka 50 hujafikia, inakuwaje useme unamjua Ibrahimu?
Hata kabla hajazaliwa Ibrahimu nalikuweko. Haleluya. Haleluya. Watu wengi hawajui, wamepewa nafasi ya kuinua na kuzamisha wenyewe. Sio lazima. Leo tunalia rushwa rushwa kwenye nchi. Umepewa nafasi. Umepewa nafasi. Na nimeiona kweli. Nimeiona. Ninyi ni majeshi ya Bwana. Haleluya. Ogopa sana jeshi la roho. Ogopa sana jeshi la roho. Majeshi ya roho ni ya kuogopa. Yakisema no, no. Sasa nimefurahi, nimewasalimia. Na mimi ninafurahi sana kwa sababu ninataka nisikilize huyu kuhani. Haleluya. Nimemsikiliza sana katika wimbo mmoja huu unanibariki sana. Twende kwa Yesu mimi na yeye atuonya kimo na akasema
Akasema njoo, ona furaha, furaha
na furaha hatutaiyo
moyo
yoyo kitakata
ikitaka kwake Mwokozi,
kwake Mwokozi kuona
kuona na furaha milele kukaa, ona furaha, furaha oh mioyo
na milele furaha tutaiyo mioyo ikitakata
kwake Mwokozi, kwake Mwokozi, kuonana milele na milele kukaa.
kwake kuona na milele
Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana, pokeeni maiki.